Naam, karibu tena. Kizingiti cha mawaziri wa utalii na wanyamapori Najib Balala alitoa amri kwa kambi moja ya watalii katika mbuga ya kitaifa ya Masai Mara ibomolewe, akidai kuwa inazuia nyumbu kuvuka mto. Wiki moja baadaye kambi hiyo haijaguswa, huku bunge la kaunti ya Narok likianzisha uchunguzi kuhusu ni vipi wamiliki wa kambi hiyo walipata kibali cha kuijenga miaka 10 iliyopita. Mwanahabari wetu Sam Gituku amerejea kutoka mbuga ya Masai Mara na ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusu kizingiti cha Mara.
But this is horrible. Oh no! They should never allow this camp here on the crossing side.
Ni kanda ya video ambayo imevutia hisia tofauti hasa katika mitandao ya kijamii tangu iliposambazwa na kuonyesha wanyama hao wakifurushwa walipothubutu kuvuka mto Mara palipo na kambi ya watalii. Waziri wa Utalii Najib Balala akianzisha msururu wa majibizano katika mtandao wa Twitter alipotangaza nikinukuu, "Nimejadiliana na gavana wa kaunti ya Narok Samuel Tunai kuhusu kambi iliyojengwa kando ya mto Mara ikizuia nyumbu kuvuka. Inatatanisha na tunatarajia gavana atachukua hatua ya kuondolewa kwa kambi hiyo." Mwisho wa nukuu. Na hapo tukafunga safari kuitafuta kambi hiyo mbugani Masai Mara. Na tunapowasili tunaanza safari ya kilomita 49 iliyochukua takriban saa 4, huku tukipotea njia mara kadhaa na kulazimika kutafuta usaidizi kwa wenyeji. Barabara zinapita ardhini na majini, wakati mwingine tukihofia usalama wetu na pia viboko walioko majini. Saa 4 baadaye tunauona mto Mara, ishara kwamba tumekaribia kambi tunayoitafuta. Lakini leo sisi sio wageni waalikwa. Lango likafungwa msituni, wenyeji hapa wakisema kambi ishafungwa. Tunafahamishwa kwamba kwa kawaida nyumbu huvukia mto huu kupitia eneo hili, lakini msimu huu kuna siku ambapo wanyama hao waliweza kupoteza njia na kuelekea katika kambi tatanishi. Na japo usimamizi wa kambi hiyo umetuzuia kufika pale, unadai kwamba serikali ya kaunti ya Narok imeelekeza kufungwe. Tunasalia na matumaini tunapowaona wawakilishi wa wodi kutoka bunge la kaunti ya Narok wakiingia kambini humo, na hapo tunafahamu tulichezewa shere waliposema kuwa kambi imefungwa na wafanyakazi wote wakaondoka. Saa 3 baadaye tungali kupata idhini kuingia ndani wala kumpata yeyote wa kujibu maswali yetu. Tunaamua kuondoka na kujaribu baadaye. Keshoye tunarejea mbugani, masaibu yakiwa yale yale ya kukosa njia. Hatimaye tunawasili humo, ila hii leo hakuna kizingiti langoni.
And
Mkurugenzi mkuu wa kambi ya Mara Genche Safari anatukaribisha. Kambi iko katika makutano ya mito ya Mara na Talek, kituo muhimu cha watalii, kwani mtoni Mara kuna viboko kadhaa na wanyama wengine. Katika mto Mara kuna angalau vituo 7 vinavyotumiwa na nyumbu kuvuka mto. Tarehe 14 Agosti mwaka huu, nyumbu walithubutu kuvukia kambi hii. Tunaonyeshwa mahali walipovukia. Zilizosalia ni alama za kwato zao, ishara ya msongamano uliojiri.
hawapitani hapo kawaida. Hiyo ni kitu ya ghafla, ilikuwa safari ya mwanzo. Na staff yetu pia walistuka, lakini walikuwa nagopa maisha ya wageni na walizoea nyumbu kuingia ndani, na walisema wataingia Jumatano kubomoa. Hatujapata barua chochote na park administrator alikuja pamoja Ministry ya Tourism, sisi ya Tourism, na walikuwa naongea na manager yetu.
Lakini stakabadhi zilizotolewa na wasimamizi wa kambi hii zinaonyesha kuwa ilifunguliwa baada ya idhini kutoka kwa baraza la serikali ya Narok mwaka 2006, huku ikipewa stakabadhi za miaka 33, sharti tu wizara ya serikali za mitaa ikubaliane na hayo. Waziri wakati huo Musalia Mudavadi akiidhinisha mpango huo. Kwa mujibu wa stakabadhi hizo, idhini ya kukodisha kipande hicho cha Masai Mara ilitolewa baada ya kambi ya Genche kulipa shilingi 60,000. Kipindi hicho cha miaka 33 kinatarajiwa kukamilika Oktoba mwaka 2041. Katika makubaliano kati ya Genche na serikali ya Narok, kambi inafaa kujenga vyumba vya wageni wasiozidi 25, kwamba ikiwa kutakuwa na zaidi ya vitanda 30 vya wageni, kambi hiyo itafuta idhini tofauti. Ngenche ikipata ahadi kwamba hakuna kambi nyingine itajengwa ndani ya kilomita 3 mraba na eneo hilo. Kambi yenyewe ikitakiwa kuchangia mapato ya Narok kwa kulipa asilimia 10 ya mapato yake kutoka kwa wageni katika muda wa miaka 10 ya kwanza. Kiwango hicho kilikubaliwa kupanda hadi asilimia 12.5 mwongo wa pili, huku miaka 13 ya mwisho ikivutia asilimia 15 ya ada. Katika mtandao wa booking.com huenda ikamgharimu mtalii wa kutoka ng'ambo hadi dola za Marekani 2600 ikiwa atapeleka familia ya watu wawili wazima na mtoto mmoja katika kambi hiyo kila usiku. Hii ni takriban shilingi 275,000 kwa raia wa Kenya. Hata hivyo, kiwango hicho kimeshuka hasa msimu huu wa COVID-19, kila mgeni akilipishwa shilingi 19,500 kila siku. Ikiwa atatumia magari ya kuzuru kuwaona wanyamapori, ada inapanda kwa 25,000 kwa kila mgeni. Biashara hapo kanoga.
Perhaps the cabinet secretary was a bit hasty, and maybe he should have asked for an investigation so that we could establish the facts before asking the county to demolish the camp.
Kambi ya Mara Ngenche inaendeshwa na kampuni ya Atua Encop Africa inayomilikiwa na wafanyabiashara watano, wanne wao wakiwa wa asili ya jamii ya Wahindi, huku watano akiwa mkazi wa Narok. Gavana wa Narok Samuel Tunai angali kubomoa kambi ya Ngenche, kamati ya bunge la kaunti hiyo ikianzisha uchunguzi kuhusu mchakato uliofuatwa kufungua kambi yenyewe.
Hatuwezi ingia kwa kuhakikisha kutoa uamuzi kwa haraka bila kuangalia ni nini imetendeka.
Maswali kadhaa yanaibuka yakiwemo, je, Waziri Balala alikimbia kuagiza kubomolewa kwa kambi? Na je, serikali za hapo awali zilivunja sheria na kuidhinisha ujenzi wa kambi hiyo? Waziri wa zamani Musalia Mudavadi ameambia runinga ya Citizen kuwa alipotoa idhini ilikuwa tu hatua kiuratibu na kuwa mzigo wa kazi ulifaa kufanywa na serikali ya mitaa ya Narok wakati huo. Gavana Tunai amedinda kujibu maswali yetu wala kuitikia mwaliko wa mahojiano nasi.